Tusomee Waebrania hiyo 11,
Read for us Hebrews 11.
11:8
Hebrews 11, 8
mpaka 10.
to 10.
Ndio wewe waweza kuwa na haraka.
That's why you can make haste.
Mbona niliokolewa
Why am I saved
na bado naishi maisha duni?
and I'm still living in a destitute state?
Amani sijaifikia.
I've not attained peace.
Baraka zile zinazoahidiwa ziko kwa Mungu, mbona sijazifikia?
The blessings I was promised in God, I've not attained them.
Kwa nchi ya ahadi kweli, lakini uko kwa hema,
You are in a promised land truly, but you are in a tabernacle,
ugenini.
in a foreign place.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ukatulia
But should you be settled
na umwamini yeye aliyekuita
and believe in him who called you
na ujifunze kukaa kwa neno lake na kufanya mapenzi yake,
and learn to abide in his word and executing his will, you will attain those good things.
utafikia hayo mema. Ndio Ibrahimu ili afikie ahadi, baba yetu wa imani.
That's why our father of faith, Abraham, for him to attain, read for us from verse 8.
Tusomee kuanzia mstari wa 8.
Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika, atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi. Akatoka asijue aendako. Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi, ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu.
Basi.
By faith, Abraham, when he was called to go out into a place which he should after receive for an inheritance, obeyed, and he went out, not knowing whither he went. By faith, he sojourned in the land of promise, as in a strange country, dwelling in tabernacles with Isaac and Jacob, the heirs with him of the same promise. For he looked for a city which hath foundations, whose builder and maker is God.
Haleluya.
Hallelujah.
Alipoitwa aliitika, akatoka asijue aendako.
When he was called, he responded, left not knowing where he was going.
Wewe wataka uone kesho nitapata nini?
You want to see what you'll receive tomorrow.
Wataka uone kwani kesho kuna mema gani nitapata?
You want to see tomorrow. Is there anything good that will come unto me? No.
Yeye alipoambiwa toka, toka katika nchi yako, alishika njia asijue anaenda wapi.
When he was told, leave, leave your own country, he took the way not knowing where he was going.
Maana picha ya huko anakoenda haijui.
Because he never figured the place he was told to go.
Ati kuna mema niendako huko.
Whether good things are there.
Lakini akashika njia akaenda.
But he took the way going.
Maana alimwamini yeye aliyesema toka, kwamba yeye haniwazii mabaya, ananiwazia mema.
Because he believed in him who said, you live. The Lord is thinking good unto me, not evil.
Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo.
God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Haleluya.
Hallelujah.
Alimwamini Mungu wa baba zake,
He believed in God of his fathers.
akatoka akaenda,
Then he left going,
asijue aendako anaenda wapi.
not knowing where he was going to.
Haya, amefika ndio nchi hii sasa,
There has got to the promised land.
makao hakuna.
No place to abide in.
Sijui kama kila mahali kulikuwa na mwenyewe, kila shamba lina mwenyewe, kila mahali akigusa kuna mwenyewe.
I don't know whether people owned other places. All the land was owned. When he touched, everywhere was owned.
Hata akaona pori kubwa akianza kukata, anaambiwa umetokana na wapi wewe mgeni wewe?
Even the bush was owned by other people. I don't know.
Amba hili ni pori, hakuna mtu.
This is a bush, no one is staying here.
Hiyo ni shamba ya baba zetu, siguse.
This is the land to our forefathers.
Pori hili na lile ni kwetu pia, ni kwetu hapo, ni kwa Wande hapo.
The bush too, you own it, okay? Yeah, it belongs to this tribe here.
Oh.
Fine.
Haya, kila agusapo ni kuna wenyewe.
Wherever he touched, it was owned.
Asha.
Okay.
Sijui aliazimwa makao.
I don't know whether he begged for a place to stay.
Haya, amekaa kwa hema.
Now he abode in a tabernacle.
Lakini yeye hakukata tamaa, akaamini Mungu wetu, Mungu aliye juu, aliyeniambia toka.
But he never despaired. He believed in our God, God above, who told me to leave. No, he is promising me God.
Ahadi yake ni ya mema. Haya, ni nchi ya ugenini, anakaa ugenini, makao hana, hata aseme hili pori ni langu, akate miti ajenge,
Now, in a foreign land, he stayed in a strange country. No place to own, at least to make a muddy house, at least to make a muddy house, no place to own.
ingawa ya udongo, kila pori ni la mwenyewe, kila agusapo ni kwa wenyewe. Kabidi atafute hema aweke,
He had to seek for a tabernacle and sat down, but he was settled.
lakini akatulia, akajua aliyeniambia toka katika nchi ya baba zangu waabudu miezi na nini,
And he whoever told me to leave my own country
atafanya njia.
shall make a way.